Job Yustino Ndugai, Spika mstaafu wa Bunge la Tanzania. Kuzaliwa. Job Ndugai alizaliwa tarehe 22 Januari mwaka 1963 katika kijiji cha Raikara, kata ya Sagara, wilaya ya Kongwa, mkoa wa Dodoma. Elimu. Mwaka 1971 hadi 77 alipata elimu ya msingi katika shule ya msingi Mahambe, Ikungi, mkoa wa Singida. Mwaka 1978 hadi 81 aliendelea na masomo ya sekondari ya kidato cha kwanza mpaka cha nne katika shule ya sekondari ya Kibaha, mkoa wa Pwani. Mwaka 1982 hadi 84 aliendelea na elimu ya kidato cha tano na sita katika shule ya sekondari ya Odimoshi iliyopo mkoa wa Kilimanjaro. Mwaka 1988 alijiunga na chuo cha usimamizi wa wanyamapori Mweka na kutunukiwa stashahada ya usimamizi wa wanyamapori. Mwaka 1990 hadi 93 alijiunga na chuo kikuu cha Dar es Salaam na kutunukiwa shahada ya sayansi katika ekolojia na zoolojia ya wanyamapori. Mwaka 1995 alijiunga na chuo kikuu cha kilimo cha Norway na kutunukiwa stashahada ya uzamili ya usimamizi wa maliasili na kilimo endelevu. Mwaka 1996 aliendelea na masomo ya shahada ya uzamili katika chuo cha Norway ambapo alitunukiwa shahada ya uzamili ya usimamizi wa maliasili na kilimo endelevu. Kadhalika, mwaka 2009 alitunukiwa shahada ya uongozi wa biashara kupitia ushirikiano wa chuo cha Maastricht School of Management na ESAMI tawi la Arusha, Tanzania. Tuzo na mafanikio ya kitaaluma. Wakati wa safari yake ya kimasomo, Ndugai alipata tuzo zifuatazo za kitaaluma. Mwaka 1988 alipata tuzo ya mwanafunzi bora wa jumla katika chuo cha wanyamapori Mweka. Mwaka 1993 alipata tuzo ya mwanafunzi bora katika kitivo cha zoolojia na botania, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Mwaka 1996 alipata tuzo ya mwanafunzi bora katika chuo kikuu cha kilimo cha Norway. Mafunzo ya muda mfupi. Job Ndugai alipata mafunzo ya muda mfupi ndani na nje ya nchi katika vyuo na taasisi mbalimbali katika maeneo ya jinsia, mipango ya maendeleo na usimamizi, mipango na maendeleo kwa maeneo yanayolindwa na ufuatiliaji wa juhudi za kupambana na umaskini. Kazi na ajira. Job Ndugai aliajiriwa katika utumishi wa umma na kushika nafasi mbalimbali kama ifuatavyo. Mwaka 1988 hadi 89 alikuwa afisa mwandamizi wa wanyamapori katika Wizara ya Maliasili na Utalii. Mwaka 1993 hadi 94 alikuwa meneja mradi wa ukanda wa mashariki wa hifadhi ya Selous. Mwaka 1997 hadi 2000 aliteuliwa kuwa mkurugenzi wa mradi wa hifadhi wa kanda ya Serengeti uliohusisha jamii za jirani na hifadhi ya taifa Serengeti, kanda ya uhifadhi ya Ngorongoro, hifadhi za Maswa, Ikorongo na Grumeti. Safari ya kisiasa. Marehemu alichaguliwa kuwa mbunge wa jimbo la Kongwa mwaka 2000 na ameendelea kuwa mbunge wa jimbo hilo hadi tarehe 3 Agosti 2025. Mwaka 2001 hadi 2005 alikuwa makamu mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Maliasili na Mazingira. Mwaka 2005 hadi 2010 alikuwa mwenyekiti wa Bunge na pia mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Maliasili na Mazingira. Mwaka 2006 hadi 2007 Ndugai aliongoza kamati maalum ya kufanya marekebisho ya kanuni za kudumu za Bunge ambayo ilileta mageuzi makubwa kwenye uendeshaji wa shughuli za Bunge. Mwaka 2010 hadi 2015 alikuwa naibu spika wa Bunge la Tanzania. Mwaka 2015 hadi 22 Mwaka 2015 hadi 2022 alikuwa spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Ujumbe wa bodi. Katika kuihudumia jamii, Ndugai aliwahi kuwa mjumbe wa bodi mbalimbali zifuatazo. Mwaka 2001 hadi 2004 alikuwa mjumbe wa bodi ya wakurugenzi ya Tanzania Wildlife Protection Fund. Mwaka 2007 hadi 2010 alikuwa mjumbe wa bodi ya hifadhi ya Ngorongoro. Mwaka 2007 hadi 2010 alikuwa mjumbe wa baraza la seneti ya chuo kikuu cha Dodoma. Mwaka 2015 hadi 22 alikuwa mjumbe wa bodi ya uwekezaji ya Umoja wa Mabunge ya Jumuiya ya Madola Kanda ya Afrika. Familia. Marehemu Ndugai ameacha mke, watoto na wajukuu. Ugonjwa na kifo. Ndugai alifariki dunia Agosti 6, 2025 saa 9 alasiri jijini Dodoma baada ya kuugua kwa muda mfupi. Kwa mujibu wa taarifa za kitabibu, marehemu alifariki dunia kutokana na shinikizo la damu kushuka sana, hali iliyosababishwa na maambukizi makali kwenye mfumo wa hewa. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa maisha ya Ndugai. Tunamwombea pumziko la amani. Bwana alitoa, Bwana ametwaa, jina la Bwana na libarikiwe. Amina.